Kasirika. Kumbe ukiwapatia na mikono wanafunga. Kuanzia sasa hivi nimemkamata na nimefungua pesa zangu kwa jina la Yesu. Na aliyekukamata kwa ibada hii lazima akuachilie. Nimekwambia ibada si ati watu waingie mapema kupiga makofi huko kushangilia. Zingine ni kelele. Ibada hupangwa wiki mzima katika jina la Yesu. Ibada hii imeombewa, ibada hii watu wamefunga, ibada hii watu wamekesha, na ibada hii imetolewa sadaka. Be ready to be blessed in Jesus' name. You see what is happening. You have a Bible. You can read one verse and then I will show. You have another Bible, Mr. Haiko. So just read. Just read, my sister. Just read. Itakukuta mbele. We have problem with the. Just continue. Just continue. No problem. Just continue.
First Kings chapter 18 verse 7
First King chapter Tumia verse 18.
18 verse 7 to 9. First Kings chapter 18 verse 7.
Inaitwaje kwa Kiswahili? Kuna simu nyingine kuna Biblia.
Wafalme wa kwanza.
Eh?
Wafalme wa kwanza.
Wafalme wa pili.
Wafalme wa kwanza.
Wale unaandika Wafalme wa Look for it in your Kiswahili Bible.
Kwanza.
Hii ni wa simu, hii ni wa kitabu, mahali iko, angalia, tuende pamoja. Wafalme, hiyo tutumie maandiko. Mlango wa ama 7 ndio sauti yako leo. Mlango wa
Mlango wa 18 mstari wa
mlango wa 10 na
8 mstari wa 7 hadi wa 9.
Mstari wa 10 na
8.
Hiyo ni 18. First King chapter number 17 verse 18. It's okay.
Chapter 18 verse 7 to 9.
Endelea.
Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka chini kifudifudi.
My God, wakati unaogopa, wengine wanapiga chini magoti, wanakuheshimu na hujui kwa jina la Yesu. Nilikwambia wale watu wako na nyota hawajijui. Leo nafungua watu wajielewe kwa jina la Yesu. You are more powerful than my cousin in Jesus' name. Mimi niko sure unaonaga watu wako na magari na ni wao walichukua hiyo star yako. Leo tunarejesha. Unaona watu wanaenda ng'ambo, kumbe ni nyota yako walitumia. Utakutana na wao kwa ibada, watapiga magoti, watakuinamia hata kama umetoka mafichoni kwa jina la Yesu. Eliya anatoka mafichoni, alipokuwa anatembea akakutana na Obadia. Obadia anapiga magoti. Mtu aliyekimbizwa anaweza pigiwa magoti. Mtu aliyekuwa masikini anaweza pigiwa magoti. Mtu alikuwa hana kazi anaweza akaandika watu kazi kwa jina la Yesu. Yesu makabasa. We are facing the enemy today in Jesus' name. And what did they take from us? Nitakupatia kwa jina la Yesu Kristo. Be ready for our miracles in Jesus' name. Yesu makabasa. So soma tena.
Na Obadia alipokuwa njiani,
Obadia alipokuwa njiani,
kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi.
Woo! Kumbe Eliya Nitakutana na maadui kwa hii madhabahu leo kwa jina la Yesu. Nitafutie wao maadui zote unajua. Luke Mika 7:8 atakapomaliza hii. Mika 7:8. Quickly, tumalize tuingie ibada, watu waondoke. Yeah, I'm reading another verse. Huyu Obadia anafikiria Elijah ni muoga. Usione tumejishika hivi ukadhani tutaishi hivyo miaka yote. Our time is coming in Jesus' name. Kwa nini nasikia siku zetu za kubarikiwa zimeanza kukaribia? By fire and by force. Don't mention January here. I receive your money in Jesus' name. And I give you your money in Jesus' name. Stop fear anything. You will continue by fire, by force. Sema amen.
Amen.
Yaani, na kuombea uanze leo na kupiga roho ya umaskini marufuku in the name of Jesus.
Amen.
Pe Yesu makabasi. I raise you like Elijah in this church. 10 years to come, you give me a testimony outside there in Jesus. Piga Yesu makofi. Hata kama itachukua muda, the Lord is telling me He will appoint some people here. Slowly by slowly, they will give me a testimony tomorrow in Jesus' name.
Your tomorrow is a bigger than our today in Jesus' mighty name.
Peni Yesu makao mazuri ya Mungu.
Unajua jamaa amejificha. Eliya anaogopa mwanamke.
Wewe hujakimbizwa na andi yako ukajua kuna wanawake wabaya. Yaani ni mama, ni mumama lakini hatari. Hai. Unajaribu kusema haikemea, anakunyonga tena usiku. Leo nakupatia nguvu juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Piga Yesu makofi mazuri.
And if you are watching Jesus Fire TV, look if you can hear my sound there. And say amen there if you are some battles. Because we are continue. Tukitoka hapa tunaingia moja kwa moja ibada ya uimbaji.
Na hapo tutacheza na wachawi ule mchezo
walituanzishia kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri. Na leo hakuna mtu nataka ajipuuse. Watu leo wakuwe kama Daudi, anapalishwa manguo, anayatoa, anabaki na kinyasa na
ongopi watu. Usijipuuse hata kama una manguo, kesho yako ni kubwa kuliko leo. In the mighty name of Jesus, I receive your miracle in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. Can you say amen? Can you see another amen? Usijaribu kurelax hii mwaka. Kiumane mpaka wajue kuna Mungu wa manabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peni Yesu makofi mazuri as I participate in that way.
Kwani Eliya anatoka wapi?
Ametoka kujificha.
Ninatoka
mafichoni saa hii ya umaskini wangu na kuhangaika, lakini nikifika watanipigia magoti kwa jina la Yesu.
I know nimezaliwa kama maskini, nikalelewa kama maskini, nikakaa maisha ya kuchekelewa. But you know what? Give me 5 years, give me 10 years. I raise my family in Jesus' mighty name. I raise a powerful family
in Jesus' name. Usiniambie hii iko saa hii, tunaangalia miaka inakuja. Nina ile. Yesu makofi mazuri sana. Hiyo ni sadaka Bwana Yesu, iongezee makofi mazuri.
Look at me. They say
amejificha Eliya. Msiogope wale waliua watu kwenu. Soon and very soon itafutwa, hata hamtakumbuka kama mlifanya matanga kwenu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. The reason many family are suffering is what? They go there, they kill the mother. They go there, they kill the father who is to raise the family. Relax. Hata kama wewe ni yatima, Mungu atakuinua ushangae kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi.
Don't say about I don't have a friends. Even if there is no a friend, I raise Jesus Christ and Joshua
Eliya to be your friend. He will raise you up in Jesus' mighty name. Peni Yesu makofi mazuri jamani.
Leo ukienda mbele za Bwana, mwambie Mungu, sina mwingine isipokuwa wewe,
na nitakutumikia siku zangu zote. Atakuahidi miaka mingi sana kwa jina la Yesu. Hey, read it again.
Akanena.
Anza hapo ulikuwa umeanza.
Na Obadia alipokuwa njiani.
Na Obadia alipokuwa njiani,
Kumbe Eliya akakutana naye.
Kumbe Eliya akakutana na yeye.
Akamtambua akaanguka kifudifudi.
Akamtambua na akaanguka kifundifundi.
Akanena.
Akamuuliza Eliya, where are you
coming from? Akamwambia, walinifunga siku mingi, nilikuwa naogopa Jezebel asiniue. Kumbuka Eliya amemaliza manabii wa uongo wangapi? 100, 450. Sema amina. Enda usikize wimbo nasema, kumbe njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu. Yaani Eliya iko hapo tu wanaimba hao watu wa Tanzania. Nabii Eliya aliwaita manabii wa mbali. Agalalala. Yaani akawaambia kama ni Mungu alipowaua alitafutwa. Sema amen.
Wale mtapiga maadui mtatafutwa leo, lakini hamtapatikana kwa jina la Yesu. Wale mtafungua nyota za knowledge, wale mtafungua nyota za biashara,
mnatafutwa, nitawaficha kwa madhabahu in Jesus name. Unajua kuna mtu anapigwa kwa sababu anajulikana akiomba hapa atainua watoto wake. Endelea kuomba, usiogope kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri.
Umekuwa wapi mtumishi wa Bwana? Inua mikono sema I'm coming back in Jesus name. I think I am 8. Sema I'm coming back in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeah, weka sawa. Sema amen.
Ninarudi. Sasa muoga aliyeogopa
is coming back. Na ninaona kurudi kwako unarudi na nguvu nyingi sana. Ninakutambua, nakutambua kwa jina la Yesu.
Natambua mafuta iliyo juu yako. Hata kama nyanya yako hatambui mafuta yako, ninayatambua kwa jina la Yesu. Hata kama kazini yako hatambui vile unaomba,
nilikusikia ukiomba hapa, ninakutambua kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri. Leo ni siku ya kutambua watumishi wa Bwana. Your prayer, hata kama your brother hawatambui
sadaka zako, mimi nakutambua kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi Yesu. Nimeona dhabihu zako, nimeona matoleo yako, hata kama jirani hatambui, mimi natambua na ninajua Yesu anakutambua. Usiogope,
fight until the end. Piga Yesu makofi. Najua unaweza. Piga Yesu makofi mazuri tu. Tosha. Is somebody check if the sound is there? Because I will not go back there in that computer. It's okay. Where's Baba Blessing now? Alice Snyder.
Now I face your enemy today in Jesus' name.
Pe Yesu makofi ya sadaka.
Are you ready
now to face your enemy? Receive the powers in Jesus' name.
Wengine leo mtalala Nairobi, wengine mtalala kijijini mkihangaisha maadui kwa jina la Yesu. Wengine hamtalala Nairobi, mtalala kijijini kwa ndoto mkipiga
waliopiga mama yako kwa jina la Yesu. Ha! Mimi nimekuwa huko na nimenyorosha watu
na inarudi tena usiku wa leo nikiwa na moto wa Eliya kwa jina la Yesu. I am finished this service in Jesus' name, and you must be blessed in Jesus' mighty name. Pe Yesu makofi mazuri tu ya sadaka inayomstahili. Jamaa akarudi akaamua liwe liwalo.
Do you see, even if you are not reading mahali wanakutana na Obadia, is you know, ukitoka hapo akinisomea Mika utanitafutia ile inasema Mungu akamwambia Eliya, rudi ukajionyeshe kwa Ahabu. Leo kuna mtu ataenda kwa maadui aliyowaogopa kwa jina la Yesu Kristo.
Pe Yesu makofi mazuri, sadaka zuri. Sema amen. Inua mikono sema I go back in Jesus name. Inua mikono sema I go back in Jesus name. Sema kwa sauti I go back in Jesus name. Sema I don't fear my enemy in Jesus name.
You're not talking.
Inua mikono sema I don't fear my enemy in Jesus name. Inua mikono sema my enemy I need trouble in Jesus name. Inua kwa sauti sema my enemy are suffering in Jesus name. Sema maadui zangu wako kwa shida leo.
Maadui zangu wako kwa shida leo.
Na umpatie Yesu makofi mazuri.
Hapa ni kazi, sema amen.
Jiandae tuingie kwa kazi ya Yesu. Watapiga
saluti, watainama chini kama Obadia, wamwambie Eliya, you are very powerful in Jesus name.
Ongezea makofi mazuri kabisa mbele za Bwana. Maandiko inasema mtumishi wa Bwana akaambia Ahabu, akaambia Obadia,
kuja hapa. Hey, ha?
Ulikuwa mnanitafuta eh?
Go tell your master Eliya nabii ako hapa. Hilo jina nabii nakupatia
leo katika jina la Yesu. Enemies fear the prophet Everybody here, I raise as a prophetic Because one was Joshua Eliya and is a prophet.
more than any other thing. mentor.
Even you and your family, I bless a prophetic power
inside you in Jesus name. Mambo ya mshirika wa kawaida hakuna hapa, ni manabii wanafanya kazi. Pe Yesu makofi. Kumbe njia za Mungu sio kama za mwanadamu, njia za Mungu kumbe. Let me tell you,
mahali wamekutega
Mungu anakupitisha kwingine saa hii, saa hii kwa jina la Yesu. Somebody ask you, mama mwingine tu mjinga huko kwetu anaongea, anasema nilijuaje kwetu watu wanarogwa, naongea hivyo kama tanga. Nimepewa hiyo simu jana, naambia wewe ni fulani fucking sana, sababu hata siku 3 hazikuisha, nimeomba hapo akapata manguo kule zilipelekwa. Sasa akanyamaza.
Nikikwambia mtu ameroga,
najua kile nasema, sibahatishi.
Na wewe unasema watu
hawajarogwa, jichunge usikuwe mchawi. Unatetea wachawi.
Watu wamenyang'anywa maisha yao wakiwa watoto na wanakufa vibaya. Aliyekunyang'anya maisha ukiwa mtoto, leo tunarudi tupatane na yeye. Vile Eliya alirudi akapatana na Obadia na akarudi na kurudisha
standard 1, ukapiga ile nyota yako ilichukuliwa urede hapa kwa jina la Yesu.
You know what I say? Yesu kama
Iya mujui. Mimi sio mjinga.
Usifikirie ule ameharibiwa asiolewa, ameharibiwa saa hii. Alikuwa standard tu, wakaiba kitabu na kalamu, wakafunga mpaka nyota za ndoa. I am not a fool. Sijajua leo nimerogwa, ninajua mliniroga zamani. Tunarudi tupambanie huko, hata kama ilikuwa 50 years ago, ninakuja huko. Huyo uruka, huyo shurushua anayetumika, kiboko kinatembea
kwake leo. Hata kama ako kaburini nitamkamata.
Mbona wale wamekufa wanakujaga kwa ndoto? Nitaenda mpaka kaburini leo nipige walioturoga kabla hawajakufa kwa jina la Yesu. Usifanye hapo umekufa na nyota zangu. Ikiwa umekufa na umekufa na my star, I come back for you in Jesus name.
Unashindwa huyu mtu unaota na yeye kila wakati, nini inaendelea?
Kumbe ndiye alichukua star zako za ndoa na kurejeshea leo kwa jina la Yesu Kristo. Your enemy will suffer, you are suffering in Jesus name. Receive another glory
in this 2026 in Jesus name. Alafu wakiona tuko wajanja hivyo wanalalamika. Sema amina. Niambiwa mtu ni wapo kwenda ni pasi. Nasema nimeongea vibaya pale kwa matanga. Nasema mtu amerogwa. Mimi ni mjinga niseme mtu amerogwa? Najua niko na maono ya unabii na usiku naoneshanga mambo. Kasema hiyo pasta yake ni ya bure kabisa. Na itapambana na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi mazuri. And I don't fear you. Your children are listening me on the Facebook. Tell your mother I'm come for you in Jesus mighty name. Unalalamika na mimi najua.
Na ule ushuhuda ulipopatikana ni kweli, watu walikuja kuchukua vitu na kwenda kuharibu, hawakuongea hiyo. Mbona watu
hawatangazi mambo makubwa ya Bwana? Wanatangaza mabaya. Wataongea wapende wasipende kwa jina la Yesu.
Let people speak your testimony. Wachana ule mtu anaongea aibu zako.
Huyo mtu ni mkumbavu.
Mtu anafaa aongee ushuhuda
ule Yesu amekutendea. Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Finish that verse. And now Elijah
Akanena, Je, ni wewe bwana wa Eliya?
akanena,
Akamjibu,
Are you Elijah? Inua mikono hivi, sema mimi ndio Elia. Ongea kwa sauti, sema I am Elijah in Jesus name.
Prophesy, say I am Elijah in Jesus name. Sema mimi ni nabii wa moto. Sema kwa sauti, mimi ni nabii wa moto.
Haya, mpe Yesu makofi mazuri basi. Kweli na ijulikane kwamba yuko hapa Yesu wangu Mungu wa Elia siku zote. Ijulikane kwamba yupo. Nasema na ijulikane wiki zote huyo Mungu wa Elia Baba, na ijulikane kwamba yupo. Nasema na ijulikane siku zote yuko hapa. Elia Baba, na ijulikane kwamba yupo. Nasema na ijulikane kwamba yupo hapa. Elia Baba, ijulikane kwamba yupo. Nasema na ijulikane kwamba yupo hapa sasa. Oh, ya Baba, na ijulikane kwamba yupo.
You see now, unajua
Hiyo ni wimbo tu ya kufagia kwako. Sema amen. Ukifagia kwa nyumba yako tu, hiyo ni wimbo yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.